Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.
Unaambiwa muombee adui yako njaa ili mambo yako yaweze kukuendea safi. Hii haipingiki katu abadan. Ni dhahiri shahiri inajidhihirisha wazi juu ya Harmonize baada ya kuanzisha lebo yake mpya ya Konde Music Worldwide. Sasa unajua limeboka nini town juu ya msanii huyu? Usisahau tu kusubscribe hapo chini kwenye button nyekundu, pia vile vile kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu ambazo zinahusu story tofauti tofauti ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha sana. Like pia vile vile comment. Wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na mapana na wala hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Ni miaka takriban isiyopungua miwili msanii Harmonize hakuwahi kufanya kazi na kampuni ya TV na radio ya hapa nchini, nazungumzia Clouds Media, kwa sababu zilizokuwa zipo katika lebo ambayo ilikuwa ikimsimamia hapo nyuma, ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Basi unajua kuna ule msemo ambao Clouds sasa hivi wanautumia kwenye tamasha lao la Tigo Fiesta. Unajua msemo gani huo? Ni ule ambao wanasema baba kasema. Sasa wanakwambia baba kasema, Konde Boy karudi nyumbani. Msanii huyo ameposti moja ya picha zake ambayo ameonyesha listi ya media ambazo atakwenda kuzitembelea juu ya media tour yake ambayo anaenda kutambulisha ngoma yake mpya ambayo ameipa jina la Uno, yani UNO, Uno, ambayo atafanya katika media tatu, na media hizo miongoni mwao ni EFM ndani ya kipindi cha Uhondo, Clouds FM ndani ya kipindi cha Extra Extra Large maarufu kama XXL, na cha tatu ni Times FM ndani ya kipindi cha The Playlist ambacho anakifanya Lil Ommy. Kwa hali hii ukiangalia kwa ukaribu hawezi kukosa kitu, utapata cha kusema tu. Na jibu rasmi kwa sasa ni kuwa Harmonize amerudi nyumbani Clouds, na si ajabu ukimwona akiperform ndani ya tamasha kubwa sana hapa town la Tigo Fiesta mwaka huu. Comment zako, like zako ni kitu cha muhimu sana. Unahisi kwamba Harmonize mpaka stage ambayo sasa hivi amefikia, ni vitu vingapi ambavyo unahisi atakuwa amevichuma, na ni kitu sahihi kurudi nyuma ambapo ametoka, ama atakuwa anajiangusha au anatengeneza zaidi befu na kule ambapo alipotoka? Nazungumzia Wasafi. Hii ni Gen X, usisahau tu na kukumbusha kwa mara nyingine na nyingine tena, please subscribe hapo kwenye button nyekundu chini hapo utaona kibutton chekundu, bonyeza tu hiyo alama nyekundu ibadilike. Pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu ambazo zinatokea hapo hapo ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga, utakuwa umetisha kiroho safi. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Top entertainment news.